Watu wa Mungu, mtajitambulisha, mtamtambulisha mama na mengine ambayo ungependa kanisa lifahamu. Yeye ni mara yake ya kwanza kuhudumu mahali hapa, kufika mahali hapa. Tumpigie Yesu makofi. Karibu Baba Askofu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Amina. Asante Baba Askofu Mafuga pamoja na Mama Askofu. Asante Baba Katibu. Asante mapadre, watumishi wa Mungu mlioko madhabahuni, lakini pia na kanisa zima kwa ujumla. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa kunipa neema na kibali na mimi kuwepo nyumbani mwa Bwana. Amina. Basi ni kushukuru Baba Askofu, sisi wadogo tusiostahili, ukaona ni vyema Baba Askofu kupata hii neema siku hii ya leo kusema na kanisa la Mungu. Mungu akubariki sana. Wako watumishi wengi, maaskofu wengi, lakini sisi tusiostahili leo tumekuwemo mahali hapa. Asante sana Baba. Ni kupongeze kwa kazi ya Mungu ambayo unaifanya katika dayosisi hii ya Pwani pamoja na watumishi wa Mungu walioko nyuma yako. Mungu awabariki sana, tunazidi kuwaombea katika utume huu mkubwa Mungu ambao amewaita. Watumishi wa Mungu, sina mengi ya kusema, ni mnukuu Baba Askofu Jackson Anglikana Dar es Salaam. Anapenda kusema hivi, miaka 100 iliyopita sisi wote humu hatukuwepo katika uso wa dunia kwa sababu Mungu hakuona sababu ya sisi kuwepo. Miaka 100 ijayo, fanya mazoezi ya kutosha, fanya diet ya kutosha, hatutakuwepo kwa sababu Mungu haoni sababu ya sisi kuwepo. Sasa hivi tupo kwa sababu lipo kusudi la Mungu. Haleluya. Tupo kwa sababu liko kusudi la Mungu. Nikutie moyo. Nimebarikiwa sana na utumishi wa Mungu mahali hapa. Kwaya mmeimba vizuri sana sana kwa mzigo. Nimeona mama zangu pale mkimtumikia Mungu. Mungu awabariki sana. Tuendelee kumtumikia huyu Mungu wa mbinguni. Na neno la Mungu, Yesu anaambia wanafunzi wake katika ile Yohana 15:16b. Napenda yale maneno anawaambia wanafunzi wake, na tena mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Mungu atubariki.
Ni shukuru sana kwa neema ya Mungu kuweza kuwepo katikati yenu katika ibada hii ya shukurani ya miaka 50 katika pastorate ya mahali hapa Magomeni. Ninaitwa Jackson Sosthenes Jackson. Kwa neema ya Mungu ni askofu wa kanisa la Anglican Dayosisi hii ya Dar es Salaam ambayo inaongoza mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Nikushukuru sana Baba Askofu, kaka yangu na rafiki yangu Mafuja kwa kunikaribisha, na kama alivyosema Mama Askofu wa Uaskofu wa Dar es Salaam Anglican kwamba sisi ni wadogo na tusiostahili. Kwa hiyo tunajiuliza maswali, ni kwa nini sisi? Lakini naamini Mungu ana kalenda yake na ana makusudi yake, na ndio maana tukawepo mahali hapa. Lakini pia kwa nini Mungu akaruhusu pia tuwepo? Ili kutengeneza deni kwako na wewe uje Anglican. Kwa hiyo mimi nimeshafanya ya kwangu, ya kwako sasa tunakuachia deni kuweza kuja kwetu.
Ninanyenyekea sana pamoja na wote waliojitambulisha ambao nimeambatana nao, lakini pia yupo mwinjilisti na dereva Joseph Kika, amekaa kule nyuma, atupungie mkono tu. Asante, tupo pamoja naye. Nichukue nafasi hii nitambue uwepo wa wewe mwenyewe Baba Askofu Mafuja, lakini pia uwepo wa Mama Mafuja. Nitambue uwepo wa katibu mkuu wa kanisa hili la AIC Tanzania, ndugu yangu Mchungaji Ntebe, kwa kuwepo katika ibada hii. Lakini nitambue pia uwepo wa Dayosisi ya Kati, mchungaji pamoja na mama mchungaji. Mungu awabarikini sana. Nitambue uwepo wa rafiki yangu na kaka yangu Kamoyo mchungaji kwa kuwepo mahali hapa. Mungu akubariki sana na kuweza kukuta mahali hapa. Nitambue pia na nithamini uwepo wa mama mchungaji Kamoyo, sijamwacha. Lakini pia nitambue na kuthamini uwepo wa katibu wa pastorate hii ya Magomeni. Mungu akubariki sana, mjumbe wa sinodi, lakini pia mwinjilisti na wengine wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Niseme pole kwako Baba Askofu kwa msiba wa mwimbaji wa CVC pale Chang'ombe, lakini pia kwa wanakwaya wote wa CVC pale Chang'ombe, lakini nadhani na mchungaji Mayala kama sikosei bado anatumika pale. Kwa niombe mnifikishie salamu za pole, mwambie na Askofu Sosthenes anasema pole katika hilo, na kama ingekuwa sio ratiba ya mchana ambayo niko nayo, pengine ningejialika kuungana nanyi katika ibada hiyo ya mchana, lakini tuna ibada nyingine Kibaha saa 9, nami nategemewa kwenda kuhubiri kule, nisingeweza kuipangua kwa dakika hizi za mwisho. Lakini niseme tena pole kwa tukio la Baba Askofu Charles Salala. Kwa kweli si jambo jepesi, na nishukuru kwa wote ambao tumeweza kushiriki pamoja katika kuweza kuchangia na kumwezesha. Niombe tu katika wiki hii nasi tuwasilishe shilingi 500,000 kwako ziwe sehemu ya kusaidia katika kuchangia kidogo katika jambo lile kubwa lenye uhitaji mkubwa zaidi kwa ajili ya kumwezesha Baba Salala kuweza kurudi katika mazingira yake na mahali alipopaswa kuendelea kuishi na kufurahia wakati wote. Nitoe pole pia kwa Watanzania wote na hasa wana Dar es Salaam kwa maafa ambayo baadhi yetu tumesikia yalitokea jana katika Kariakoo. Mungu aweze kutupa neema hasa kwa familia ambazo zimeguswa moja kwa moja, aweze kuwafariji wale ambao wameondokewa na wapendwa lakini ambao ni majeruhi. Mungu aweze kuwaponya kwa wepesi zaidi, lakini pia mamlaka zinazohusika watusaidie ikiwezekana kutunusuru na majanga kama yanaweza kunusurika kama haya. Sasa utakuwa ukipita kila kwenye gorofa unaangalia nipite kona ipi, kitu ambacho hatupaswi kufika hapo Watanzania, siamini hivyo. Kwa hiyo niombe kama miongoni mwa Watanzania jambo hili limetugusa na kutuumiza kwa namna moja au nyingine, lakini Mungu atupe moyo mkuu wa kusonga mbele, lakini pia wenye dhamana watusaidie kuweza kuepusha mambo yasiyokuwa na ulazima wa jinsi hiyo. Baba Askofu, nilipokea mwaliko wako kwa ajili ya ibada ile ya maadhimisho ya kidayosisi ambayo ilifanyika. Sikuweza kufika kama nilivyokuambia kwa sababu ya udhuru, lakini tulituma mwakilishi, lakini leo nashukuru Mungu tumepata nafasi ya kuwepo pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikiwa natoka, mwambie jirani yako ndo ameshaanza kuhubiri. Nikiwa natoka chuoni St. Mark's, wakati nafundisha chuo cha mapadre miaka kama 8 au 9 iliyopita. Sasa nilikuwa na safari ya Ubungo, na tunavyofahamu mji wetu wa Dar es Salaam una foleni sana. Kwa hiyo sikutamani kukaa kwa muda mrefu katika foleni, nikaamua nitoke Buguruni, maeneo ya Malapa ndo kuna chuo chetu, Mchungaji Kamoyo na wengine wanakifahamu. Kwa hiyo nikaamua nitoke mchana ili niende mara moja Ubungo nirudi. Nimetoka nafika maeneo ya Buguruni Chama, nikakutana na foleni ambayo sio ya kawaida, ndefu sana. Sasa nikasema nimekataa nini, nimekutana na nini? Kwa hiyo foleni kumbe ilianzia kuanzia Tabata Dampo. Kwa hiyo tukastruggle, tunasogea pole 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 pole, mwisho nikamuuliza bodaboda aliyekuwa pembeni anapita, nikamwambia samani, kuna nini huko mbele? Akaniambia kuna DCM moja imekufa, yani imefia njiani. Basi tukasogea kwa tabu, kwa mbali nikaanza kuiona ile DCM. DCM yenyewe imechoka, yani nikaanza kulaumu, kwa nini Wengine hawachagui magari ya kuweka barabarani. Hata serikali au nani, kwa nini wasipige marufuku magari mengine? Nikalaumu hata madereva, kwa nini wasichague magari ya kuendesha? Unaendeshaje DCM imechoka kiasi hiko? Yaani nikawa naponda naponda naponda, moyo umeghadhabika, huku foleni inasogea polepole. Nilipokaribia kwenye ile DCM, mimi moja udhaifu wangu ni huu, ukiweza kuniombea niombee. Yaani sitamani kupitwa na maandishi yanayoandikwa kwenye gari kule nyuma. Wangapi wana udhaifu kama huo? Yaani mpaka niyasome. Nisipoyasoma naweza nikatubu, kwa nini limenipita ili andiko? Kwa hiyo wakati nimejaa ghadhabu moyoni, nikilaumu dereva, nikilaumu mwenye gari, nikilaumu wenye mamlaka na kila kitu, nikakutana na maandishi yanasema hayakuhusu. Kwa hiyo ghafla nikajiona mimi ndio wa kulaumiwa. Na mara nyingi tunapata mahangaiko ya moyo kwa kujihusisha na mambo yasiyotuhusu. Hata wakati mwingine tunapoteza utulivu wa kusikia neno la Mungu kwa kuangalia na kuzingatia mambo yasiyotuhusu. Sababu mwingine umekaa hapo unamwangalia huyu naye mbona hajamechisha gauni na viatu, hayakuhusu. Mwingine unawaza huyu askofu amemtoa wapi, hayakuhusu. Tuungane katika neno la Mungu tangu sasa katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu aweze kusema nasi katika ibada hii maalumu ya kumshukuru Mungu. Somo lililosomwa kama utangulizi, Zaburi ya 116 aya ile ya 12 na 13 ina maneno yafuatayo: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Aya 13 anajibu, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Tupo katika ibada hii katika kanisa hili la mahali hapa Magomeni kumwambia Mungu asante, kumshukuru Mungu. Na mimi nikaguswa, tafakari yetu iguse katika zaburi hii. Wa theolojia tunasema zaburi zimeandikwa na watu mbalimbali, wakiwemo watoto wa Kora na wengineo. Lakini ziko zaburi ambazo ukizisoma unaziona moja kwa moja, huna haja ya kumtafuta mwandishi, bali unauona moyo wa Daudi moja kwa moja ukijieleza kwamba huyu ni Daudi. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo nataka niichukue Zaburi ya 116 kwamba mwandishi wake ni Daudi, ambaye Daudi anafika mahali anauliza swali kwa nafsi yake, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Hakuruhusu mtu mwingine ajibu. Daudi akajibu akasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Unaweza usielewe sawasawa, lakini ukirudi katika mistari hapo juu kuanzia aya ya 3, Daudi anaeleza changamoto zake, anaeleza mambo aliyopitia. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niliona tabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye rehema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana akamsaidia. Kwa Daudi anajaribu kuziangalia changamoto alizopitia, anajaribu kuyaangalia magumu aliyopita. Hakumuona mwingine aliyemsaidia isipokuwa ni Mungu wake. Mahali pengine anasema, nimekuwa ni kijana na sasa ni mzee, sijawahi kumuona mwenye haki wa Mungu akiachwa. Na anasema katika Zaburi ambayo tumeimba au tumeisema mwanzoni, anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maana yake nini? Fadhili za wanadamu zina ukomo, fadhili za wanadamu zina mwisho, lakini ziko fadhili za Mungu ambazo hazina ukomo, ambazo zadumu milele kwa ajili ya watu wake. Sasa hapa anazungumza, nikiangalia wema wa Mungu aliofanya, nikiangalia makuu ya Mungu aliyoyafanya. Na inawezekana mwingine ukawepo katika ibada hii, lakini usione umuhimu wa wewe binafsi kuona hii ibada inakuhusu moja kwa moja.
Ukaona kwamba inahusu kalenda na taratibu za wazee wa kanisa, inahusu taratibu za askofu, wameamua kupanga mahali hapa. Lakini tunapozungumza kuhusu kanisa, huwezi kutenganisha maisha ya Mkristo mmoja mmoja, kwa sababu kwa tafsiri ya kanisa, hata kama kuna mitazamo kanisa ni jengo, lakini kanisa ni watu, kusanyiko lililotengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu wao. Na kanisa hilo kwa sababu haliko hewani, liko duniani, tunaita pia ni kanisa lililo vitani, linapita katika magumu, linapita katika changamoto. Wewe binafsi jione kwamba unayo nafasi ya kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamtathmini Mungu kwa wema katika maisha yake. Akamtathmini Mungu kwa ukubwa katika maisha yake. Akasema hapana, hili sio jambo la kukaa kimya. Lazima niiulize nafsi yangu, narudisha nini madhabahuni kwa Bwana kama shukurani? Lakini kwa nini Daudi alifanya hivyo? Sio tu kwa kujua Mungu alikomtoa, ambako nitakusema baadaye kidogo, lakini jengine la muhimu, Daudi alijua kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayethamini shukurani, ni Mungu anayejali shukurani. Wasomaji wa Biblia mnafahamu Yesu alipowaponya wale wakoma 10, akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maandiko yanasema wakiwa njiani wakatakasika ukoma wao, wakajikuta wako safi. Mmoja ambaye ni mgeni Msamaria akarudi miguuni kwa Yesu kusema asante. Swali la Yesu lilikuwa ni moja tu. Je, hawakutakaswa wote 10? Yule bwana bila shaka akajibu, nilichokishuhudia pale kila mmoja akapona. Akauliza, je, wale kenda wako wapi? Akasema, kwa kweli sijui. Nadhani kila mmoja akaenda kusherehekea muujiza wake. Kwa sababu wakoma walitengwa na familia, walitengwa na jamii. Kwa hiyo mtu alipoona kapona, tukarudi kwa familia, karudi kwa jamii, akasahau chanzo cha muujiza wake. Lakini Msamaria huyu mgeni akasema, hapana, maisha bado yana changamoto mbele, lazima nirudi katika chanzo cha muujiza wangu kusema asante, ili nitembee na wema wa Mungu katika nyakati zote za maisha yangu. Akarudi miguuni kwa Yesu. Nataka niseme ibada hii pia Mungu yuko katika msako, anawatafuta wale kenda aliofanya jambo fulani kwao na hawajarudi katika madhabahu ya Mungu kumwambia Bwana asante kwa wema uliotenda. Nisaidie kumgeukia jirani yako, muulize, hivi unayetafutwa sio wewe? Alafu unajisikiaje? Namuuliza mwenzako, kumbe wewe ndio unayetafutwa. Sasa Mungu akusaidie ujitafute na ujipate ili uweze kupona. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayethamini shukurani. Anathamini, na sio Mungu tu. Ndivyo hata mioyo ya kibinadamu tulivyoumbwa. Umesha kukutana na mtu anakuambia unadhani John ni mtu? John sio mtu hata kidogo. Anambia, kwa nini sio mtu? Anasema yani John ametoka huko Geita, sijui Sengerema, amekuja Dar es Salaam, mimi ndio nimempokea nyumbani kwangu. Nimekaa naye hana kazi, amekaa miaka miwili mpaka siku amepata kazi ndio kaondokea nyumbani kwangu. Lakini huwezi kuamini, hajawahi kurudi hata siku moja kusema asante. Sio mtu hata kidogo. Kumbe kutoa shukurani kunaweza kukufanya ukawa mtu au usiwe mtu. Na Mungu si ajabu mbinguni anawaita malaika, mwangalieni yule pale kakaa kanisani, nadhani ni mtu yule. Sio mtu hata kidogo. Nimemfanyia haya na haya, lakini hajawahi kurudi madhabahuni kwangu kusema asante. Tena wengine Mungu ametenda mambo makubwa, na baada ya kutenda unasikia mtu anasema, yani kama Mungu vile. Hata Mungu hamkumbuki kwamba ndiye aliyetenda, yani kama Mungu vile, lakini hauoni kwamba ni wema wa Mungu ulioweza kumfunika. Leo hii tafakari hii ya ibada hii ya shukurani ikusaidie, inisaidie niweze kujitafuta kwa ndani. Moyo wangu umejaa shukurani kiasi gani mbele za Mungu wangu? Dunia tulionayo imejawa na mambo mengi yanayotupinga. Dunia tulionayo imejaa kila aina ya vita katika maisha yetu, lakini Mungu amekuwa akitusimamia na mengine hatuyawezi. Mara fulani nimetoa mfano huu wa mtoto wetu Jafet ambaye sasa hivi yuko kidato cha pili. Wakati yeye ni wa pili kuzaliwa, akiwa darasa la kwanza ametoka shuleni na matokeo ya muhula, wanafunzi 40, ametokea 4. Sawa, amejitahidi, lakini kama mzazi nikawa nimeonyesha kukasirika, nikamwambia Jafet, kwa nini uwe 4? Hawa waliokupita wana akili gani nyingi kuliko wewe?
Akaangalia akaona baba amekasirika. Akasema, baba sawa, nimekuelewa. Nipe nafasi, muhula ujao nitasogea. Nikamwambia, una uhakika gani utasogea? Kwa nini wewe wanne? Akasema, baba nina uhakika nitasogea kwa sababu aliyetokea wa kwanza babake anamhamisha shule. Ndio jibu alilonipa. Kwa maana ya kwamba aliyetokea wa kwanza atahama shule. Kwa hiyo huyu wa pili atakuwa wa kwanza, wa tatu atakuwa wa pili, na yeye wa nne atakuwa wangapi? Wa tatu. Kwa sababu aliyowaangalia pale mbele hakuona hata mmoja ambaye anaweza kumpita. Hasa akasema, huyu mzee ananishikilia hivi nisogee, anawajua walioko mbele yangu, anajua uwezo wao. Lakini moyoni akasema, ashukuriwe Mungu, wa kwanza babake anahamisha shule. Nikacheka tu nikamwacha. Muhula ukafika. Ule muhula, kumbe ule mzazi akahairisha mwanawe kumhamisha shule. Umefika mwisho muhula wa pili, Jafet akarudi na matokeo, darasa lile lile, walimu wale wale na wale wengine wako pale pale darasani, amekuwa wa kwanza katika darasa la watoto wale 40. Nikajifunza kitu kikubwa. Mungu anapigana upande wetu katika yaliyo mengi. Mungu hahitaji kuondoa hahitaji kuwafutilia mbali wanaokupinga ili aweze kuinua, kwa sababu yeye Bwana aandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Yeye ni Bwana mwenye kukupaka mafuta mbele ya watesi wako. Wengine mko mahali hapa mnafahamu watesi wanaowazunguka, mnafahamu watesi katika ndoa zenu, mnafahamu watesi katika biashara zenu, mnafahamu watesi katika kazi, mnafahamu watesi katika maeneo mbalimbali. Lakini Bwana amepigana vita yenu usiku na mchana. Mara ngapi umetathmini? Mara ngapi umejiuliza? Mara ngapi nimejiuliza? Na wakati mwingine tunapofanya ibada kama hizi za shukurani, nilikuwa nawaambia kule Anglican kwamba wanadhani kana kwamba tunataka mtoe shukurani, labda bajeti yetu imepungua, wachungaji posho hivi na vile. Yaani mtoe sadaka msitoe, tutatunzwa na Mungu aliyetuita. Lakini hili ni jambo la kibiblia. La kibiblia ni wajibu wa kufanya kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako muulize, umeshaanza kumuelewa baba askofu? Daudi akasema, no, siwezi kukaa kimya. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Daudi alijua ni wapi Mungu alikomtoa. Sasa wengine tukisoma hivi kwa kawaida tu mtu anaweza asijue kwa undani, lakini niseme tu kwa kifupi. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya mzee Yese. Na wakati ule Sauli ameshaasi. Baada ya kuasi, Mungu akasema na nabii Samuel, akamwambia nenda katika familia ya mzee Yese na ukampake mafuta mmoja wa watoto wake awe mfalme mahali pa Sauli. Samuel akapeleka ujumbe kwa mzee Yese. Akafika nyumbani siku ya pili, wakati mzee Yese amesha seti watoto wake vizuri, ameshawaandaa, kwa sababu mmoja katika wao atapakwa mafuta kuwa mfalme mahali pa Sauli. Sasa najaribu kuiangalia ile picha ilikuwaje. Jioni yake kabla ya siku ya Samuel kuja, bila shaka Yese aliwaita wanao kwamba kesho kutakuwa na ibada kubwa hapa nyumbani, na ibada hiyo mmoja miongoni mwenu atapakwa mafuta. Sasa kwa hiyo muwe smart. Hii message sio ya kawaida, kuwa mfalme sio kitu kidogo. Kwa hiyo bila shaka wakajipanga, wanajipanga, halafu Yese akakumbuka kwamba tuna mifugo hapa ndani, tuna kondoo hapa ndani, nani atakuwa anawaangalia kondoo? Alipowaangalia wanawe wote, alipofika kwa Daudi akasema, wewe wakati ibada ikiendelea hapa nyumbani utakwenda kuangalia kondoo porini. Kwa nini? Alipomwangalia Daudi usoni kwake hakuona personality ya mfalme, aliona mikia ya kondoo ndiyo iliyotangulia. Wanadamu wanaangalia kwa nje, yuko Mungu anayeangalia katika moyo, yuko Bwana anayewainua wanyonge na kuwaketisha panapo nafasi. Yesu akamwambia utabakia porini. Na baadhi yenu muko mahali hapa, makosa hayo mnayafanya au mlifanyiwa. Unaweza ukawaangalia wanao ukasema huyu wa kwanza faida, huyu wa pili faida, huyu wa tatu huyu hasara, hata hiyo ada shule inalipa tu basi. Na wengine mlihesabiwa hasara kwenye familia, mlihesabiwa hasara katika jamii. Lakini leo hakuna kinachofanyika mpaka wewe umeitwa katika hilo jambo. Nani katengeneza hiyo nafasi kama sio Bwana Israeli? Na aseme sasa. Ushawahi kuhudhuria kwenye kikao cha harusi cha ndugu wa familia? Mmefika pale labda mko 10, 10 na ngapi, alafu anainuka mmoja, unajua bado hatujatimia, tuongeze muda kidogo kama nusu saa tusubirie subirie. Halafu ghafla anaingia mmoja, Nikisema mmoja unanielewa. Anaingia mmoja, akishuka kwenye gari kuna kitu anazungusha katika mkono wake hivi, alafu kabla hajafika kwenye mlipokaa anaongea kwanza na simu pembeni, alafu ghafla aliyetangaza kwamba hatujatimia tusubiri subiri, anasema sasa nadhani tumetimia. Hasa mnadhani watu 10 mko pale, lakini kumbe hamna namba. Lakini yuko mmoja anakuja anakuwa na namba. Baadhi yenu hamkuwa na namba, lakini Mungu amewainua na kuwapa namba, amewapa heshima, amewafikisha mahali fulani. Umewahi kutafakari wema huo wa Mungu katika maisha yako? Daudi hakuhesabiwa. Akafika mahali akapelekwa porini. Na amekaa porini, Samuel anafika mahali pale, anamwangalia wa kwanza anasema huyu siye. Anamwangalia wa pili huyu siye, wa tatu huyu siye, wa nne huyu siye. Anafika mwisho anamuuliza mzee Yese, je, wameisha wanao wote? Anasema kamebakia paka moja. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, usipambanie nafasi yako. Nafasi yako imepigwa muhuri na Mungu mwenyewe, naye Mungu atasimamisha ratiba zote kwa ajili ya wakati wako. Na mko wengine mahali hapa maofisini walikata majina yenu kwa ajili ya vyeo, kwa ajili ya vitu mbalimbali, na hakuna kukutetea, lakini yeye Bwana aliyemtetea Ayubu ndiye aliyekutetea. Na ukasema najua jambo moja, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai. Na Mungu akakutetea, akakuvusha, akakupigania katika yaliyo mengi makuu. Samuel akasema hapa ibada haiendelei mpaka hako kamoja kaletwe. Inawezekana mzee Yese akakata tamaa, akasema, anasema aitwe Daudi, anamjua Daudi mwenyewe. Ka Daudi kakaletwa mahali pale. Inawezekana mzee Yese kaangalia pembeni, kwa sababu fikiria, kakijana kadogo kako porini, uchungaji ule wa Kisukuma wa porini kule, mvua ya kwako unasubiri jua lipige ikaukie nguo mwilini, umechoka kabisa, kanatokea hapo. Halafu kila mmoja amefadhaika. Samuel akasema, tazama, huyu ndiye Masihi wa Bwana. Wanadamu wanaangalia nje, lakini yuko Mungu anayeangalia moyo. Yako mambo familia haikukuona. Wengine si ajabu mlikaliwa vikao mjini hapa, watu hawaji hivi hivi. Wewe umekuja tu tukuchangie nauli urudi, ukawa mbishi, ubishibishi wako Mungu akakusaidia, amekutoa leo. Wale waliokukalia vikao leo ndio kila siku, sio wanakupigia, wanakubipu, kwa sababu hata ya kupiga hawana. Unadhani ni kawaida tu. Ukisoma katika Torati anasema utakapofanikiwa, utakapoinuliwa, siku zote usiseme ni ujanja wako, usiseme ni nguvu zako zilizokufikisha mahali hapo, bali umkumbuke Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri. Daudi akapakwa mafuta. Natamani
Bwana tamwona kwa ishara,
angeelekea wapi?
lina nguvu.
Wewe ungeelekea wapi? Una mafuta, sio mafuta ya upako ya ovyo ovyo ambayo unasikia wakati mwingine huku. Mafuta ya nabii wa Mungu Samuel ya kuwa mfalme. Ungekwenda wapi? Ungeenda ikulu. Unaweza kuangalia kwanza, hii bustani inanifaa hapa, mazingira yakoje? Na nataka nizungumze hapa kitu kidogo kitusaidie. Mara nyingi fahamu kuna mafuta ya kukutambulisha na kuna mafuta ya kukuruhusu kuanza kufanya kazi. Daudi alirudi porini unyenyekevu wa ajabu. Lakini sasa hivi ingekuwa kijana wa sasa umepakwa mafuta yale, ungetaka kujua, kila mmoja anajua wewe ni nani. Hivi wewe unajua nimepakwa mafuta jana mimi hivi na hivi. Ushawahi kuona katika kanisa mtu anakimbia kapepo, siku moja kanatoka, kakishatoka anataka ndio awe mtume na nabii wa Magomeni, kisa kakemea kapepo. Wakati mwingine Mungu anatoa pepo kuthibitisha neno lake, sio kukuthibitisha wewe. Wewe nyenyekea kwa wakati wa Mungu, kaa porini umsubiri Goliati. Baada ya Goliati utatambulishwa na kujulikana wewe ni nani. Daudi akarudi porini. Amekaa porini, vinapiganwa vita taifa la Israeli na Wafilisti. Wanachaguliwa wapiganaji, Daudi anaachwa kwa mara nyingine. Anaonekana kwamba huyu atakwenda kufanya nini? Wanapelekwa maskari vitani, Daudi hakupelekwa. Mwisho anarudi nyumbani kumsalimia babake, anaambiwa afadhali umekuja. Afadhali umekuja. Kaka zako wamekwenda vitani. Basi nenda kawapelekee bisi na yefa. Anapelekwa katika uwanja wa vita sio kama mpiganaji, bali tarish katara, wakwenda kuandalia chakula askari waliokwenda vitani. Wanadamu wanaweza wakafunga mlango, Mungu anayo milango kwa ajili ya watu wake katika jinsi ya ajabu. Na wengine muko mahali hapa, milango ilifungwa katika ngazi mbalimbali, milango ilifungwa katika huduma, milango ilifungwa katika sehemu, na Mungu akafungua kwa ajili yenu.
Unamrudishia Bwana nini? Kwa sababu wapingaji wapo, wenye kupinga wapo, ulimwengu tulionao changamoto zipo. Na mimi wanawaambia watu hivi, usiogope upinzani, usiogope vikwazo katika maisha, kwa sababu hakuna Musa pasipo Farao, hakuna Yusufu pasipo mke wa Potifa na gereza, hakuna Daudi pasipo Goliati, hakuna Yesu pasipo msalaba. Hiyo ni kanuni. Kwa hiyo usihesabu vikwazo. Na hata ndugu zako wa karibu wakakuchukia wakafanyaje, nikasema kwamba katika ulimwengu ili ufanikiwe unahitaji marafiki, lakini ili ufanikiwe zaidi na kufika mbali unahitaji maadui, kwa sababu wote wanaokupinga ni daraja la kukuinua katika viwango vingine. Mungu akiwa upande wako atasimama na wewe katika viwango vyote. Kwa Daudi alipita katika hayo. Anafika mahali amefungiwa mlango sasa, haruhusiwi kwenda vitani, lakini Mungu anafungua mlango, anafika katika uwanja wa vita. Anafika vitani, anauliza kuna nini hapa? Baada ya kukabidhi vyakula kwa ndugu zake. Tena kaka zake alipomuona wakamwambia, bwana mdogo, umekuja kufanya nini? Kwanza wale kondoo umewaacha na nani? Kwa sababu wanavyokuangalia nje hawaoni kingine. Waacha wanadamu waendelee kupigwa upofu, lakini Mungu anakuona kilichomo ndani yako, yeye alichokiweka. Akaambia, sikiliza, mbuzi na kondoo sio habari yake. Mimi nauliza hapa vita vinaendeleaje? Wakatokea wakamjibu, sababu bwana, hapa kuna kifaa kimoja kinaitwa Goliati. Kikitokea tu kwanza salamu yake ya kwanza ni matusi. Kwa hiyo anatakiwa atokee shujaa mmoja huko apambane na yeye. Upande utakaoshinda kupitia huyo shujaa, kama ni Goliath ni wa kwetu sisi, ndio utakuwa umeshinda. Inawezekana Daudi akauliza maswali, wameenda wangapi? Akamwambia bwana mdogo, wameenda wangapi? Huyu mtu mwenyewe umemuona unasema tu. Akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, niko tayari kupambana na Goliati. Sauli akampa silaha na mavazi, alipovaa akasema sikuvizoea. Siku zote mtu wa Mungu lazima ujue silaha zako ni zipi. Mungu aliyekupambania mwaka jana, mwaka juzi, hata sasa ana uwezo wa kupambania katika yale ambayo yako mbele yako. Usikate tamaa. Daudi akasema sikuzizoea mzee, baki nazo. Usiku naamini Goliati akapelekewa taarifa kuna shujaa upande wa Israeli, akaongeza mazoezi. Daudi hakuwa anafanya mazoezi, alikuwa anafanya nini? Anatunga zaburi. Bwana ni ngome yangu, nimuogope nani? Jeshi lijapojipanga litajikwaa na kuanguka. Anajitia moyo mwenyewe. Asubuhi inafika katika uwanja wa vita, upande wa Goliati anakuja kwanza mbeba ngao, mtu wa kuzuia mishale. Upande wa Daudi hakuna mbeba ngao. Kwa nini? Kila aliyeambiwa bebe ngao mtangulie, aseme nani akafe mwanzo. Kwa sababu uliona kama Daudi wanampeleka kama kushiriki tu, lakini hakuna ishara ya ushindi. Daudi akasogea. Na katika maisha yako mambo Mungu ataruhusu watu wote wakuache, ubakie peke yako. Wacha kuwalaumu watu. Mungu ameruhusu ili akitenda ujue ni yeye aliyetenda. Sifa na utukufu virudi kwa Mungu peke yake, ili yeye apokee shukurani zako kama Mungu. Daudi akamkabili Goliati. Goliati akatukana alivyotukana. Daudi akamjibu in a very simple way, wewe wanijia kwa silaha na kila kitu, mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Alafu akamalizia kitu kizuri sana, uliyemtukana. Kwa lugha nyingine anamwambia Goliati, mimi nakuja kwako, mimi sina ugomvi na wewe. Kwanza nimekukuta tu hapa, lakini kinachonisogeza mimi, wewe umemtukana Mungu. Kwa lugha nyingine anamchonganisha Goliati na Mungu aliyemtukana. Usipambane na adui yako, mchonganishe na Mungu wako, na Mungu atashuka apigane mwenyewe. Na kwa kusikia hivyo mbingu, malaika wote walishuka. Akauawa Goliati, silaha aliyoandaa kumuulia Daudi. Daudi akachomoa upanga wa Goliati, akakata kichwa cha Goliati. Sifa zikaendelea. Sauli naye akainuka kinyume cha Daudi, lakini Mungu akampigania. Daudi akiangalia hayo yote, wazazi walinikataa, taifa liliniona sifai, lakini Bwana amenitoa huko kote, amenifikisha mahali hapa nilipo, nimrudishie Bwana nini? Ndipo anapojibu katika aya ya 13, nitakipokea kikombe cha wokovu. Maana yake ni kwamba nitadumisha uhusiano wangu na Mungu wangu aliye mwamba wangu na wokovu wangu. Na mara nyingi katika kanisa watu wametumia baraka kama kigezo cha kusema unajua sipatikani kanisani sasa, mambo mengi, nimepanda cheo hivi na vile. Hiko cheo Mungu amekupa ili ulitajirishe kanisa lake na kusudi lake. Wakati fulani nilikuwa nahudumia kanisa moja, kuna Kristo mmoja akapata kacheo kadogo akawa hasara. Siku nikakutana naye nikamwambia, mbona Muda mrefu sijakuona kanisani. Akasema hata leo kuniona shukuru. Nikamwambia ha? Yaani kusali kwako wewe ni shukuru mimi? Na sasa hapa naongea kuna watu wanaona kana kwamba wakisali kwa ajili ya kumpendezesha mchungaji, kumpendezesha nani? Hapana. Hapa ni mahali pa kukutana na Mungu wako aliye chemchemi ya uzima wako, aliye chemchemi ya mafanikio yako, aliye chemchemi ya baraka zako. Sio jambo la kusukumwa. Mgeukie jirani yako muulize, umeanza kumwelewa askofu? Ukiona yuko serious, elewa tu bado anapambana na hali yake huko ndani. Kuna wema mkubwa ambao umepokea katika maisha ya Mungu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametenda kwako. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametenda kwangu. Umewahi kujiuliza? Umewahi kujiuliza? Mara nyingi tunayangalia yaliyopungua kwetu na kuona kana kwamba hatuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Lakini nataka nikwambie utajiri na wema wa Mungu kwetu ni mkubwa sana. Ungeona Mungu anavyotupigania usiku na mchana. Swala la kujitoa na kujiachilia mbele za Mungu katika mambo mbalimbali ya shukurani sio jambo la kuhimizwa, ni jambo la moyo wako, kwa sababu unajua katika Mungu aliyekushindia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ili waje washukuru kanisani, sijui mpaka watoke, yani walikaribia kwenda mochwari ndio mtu anakuja kushukuru. Lakini hivi hivi hawezi kutokea. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hivi na vile, ni ngumu. Kuna mfano mmoja, watu wawili walikuwa wanaendesha baskeli mahali fulani. Ile barabara mbele kuna kona kali sana. Sasa wanaendesha barabara baskeli, kwa bahati mbaya mmoja wakiwa katika spidi akateleza, akaanguka na ile baskeli. Mwili wote ukajaa vumbi, lakini hakuumia. Sasa aliponyanyuka akatoka akaenda kwenye kona ili kupiga magoti anashukuru. Sasa huyu ambaye hakuanguka akamfuata, akamuuliza, ndugu, nashukuru kwa ajili ya nini na umeanguka? Akasema, namshukuru Mungu kwa sababu nimeanguka lakini sikuumia. Sasa huyu mwingine naye akatoka akaenda kupiga magoti upande wa pili. Huyu alikuwa anaomba wa kwanza kaanguka hakuumia, akamfuata yule mwingine, ndugu, na wewe unafanya nini? Akasema, namshukuru Mungu kwa sababu wewe unamshukuru Mungu umeanguka lakini hukuumia. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu hata kuanguka sikuanguka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwenye kupita kwenye changamoto na mwenye kuto kupita katika changamoto, kila mmoja anayo sababu ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante. Kumwambia Mungu asante. Uzima ulionao si kwa nguvu zako. Afya ulionayo si kwa nguvu zako. Ni wema tu wa Mungu umekuzunguka. Usijivune kwamba nina bima. Hawa walioangukiwa na gorofa jana Kariakoo walikuwa na mipango yao mbalimbali, walikuwa na shughuli zao mbalimbali. Wanasema nakimbia Kariakoo mara moja narudi, na hawajarudi tena katika familia zao. Je, wewe hujawahi kwenda Kariakoo? Mimi sije kwenda Kariakoo.
Bwana tamwona kwa ishara.
Safiri barabarani. Sio
Bwana tamwona kwa ishara.
umewahi kutafakari hayo? Lakini
Lina nguvu na
kwamba labda yani najiona kwamba mimi sio ni mjanja na dereva ambaye ni smart. Sio kweli. Sio kweli. Miaka mitatu, minne, mitano hata
amtafutaye Bwana tamwona kwa ishara.
kuna watu wamelala Mloganzila
Lina nguvu na
na mitungi ya oxygen. Umewahi kutafakari hayo? Unaangalia yanayopungua tu, huangalii wema wa Mungu uliokufunika. Mimi Jackson nimekulia Pemba, ndiko ambako nimesoma Zanzibar, darasa la kwanza mpaka sekondari. Babu yetu alihamia Zanzibar miaka ya 40. Kwa hiyo wazazi wetu wote wamezaliwa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo nimesoma darasa la kwanza mpaka sekondari Pemba. Wakati fulani mmoja wa ndugu yetu katika familia akaugua. Alipougua akalazwa katika hospitali moja pale Wete. Sasa siku ya tatu tukaenda kumuona kwamba anaendeleaje. Hospitali aliyolazwa, kitanda cha kwanza, cha pili, cha tatu ndio cha kwake. Tumefika pale hospitali muda wa saa 10, tunashangaa hayupo hospitalini. Tukasubiri mpaka saa 12 hayupo. Lakini chupa za chai zipo, mashuka yake yapo, vifaa vyake vipo. Mwisho tukaondoka tukarudi nyumbani. Tunafika mitaa nyumbani, mwendo wa kutembea kama dakika 45 kwa mguu. Tukamkuta yupo mtaani anachechemea. Tukamwambia, ndugu, mbona uko huku? Umeruhusiwa? Akasema, aniruhusu nani?
Tukamwambia kama hujaruhusiwa kwa nini umetoka hospitali? Sasa mmejuaje kama nimetoka? Tumetoka huko, tumekuta nguo zako zipo, chupa za chai zipo, lakini we haupo. Akasema ndio, sipo. Tukamwambia shida nini? Akasema nyesi mmetoka huko. Tukamwambia ndio. Kitanda cha kwanza pale kina mtu? Tukamwambia hakina mtu. Cha pili kina mtu? Tukamwambia hakina mtu. Tukamwambia shida iko wapi? Akasema shida iko wapi? Kitanda cha kwanza usiku wa kwanza pale kafa. Usiku wa pili kitanda cha pili kafa. Tukamwambia kwa hiyo, akasema pale hapafai, pale watu wanakufa kwa foleni. Huu leo usiku wa tatu. Kwa hiyo nimepiga hesabu usiku wa tatu huyo anayetoa roho akija akutane na kitanda na chupa za chai, lakini mimi sipo, niko mtaani. Tukamsisitiza kwa nguvu zote arudi, akasema mimi sirudi, pale watu wanakufa kwa foleni. Hakurudi, akabaki mtaani, lakini baada ya muda sio mrefu sana Bwana akamuita akiwa nyumbani. Uko mzima, niko mzima, sio kwa sababu tumekimbia foleni ya kifo, bali uhai wetu umefichwa na kuhifadhiwa katika Yesu Kristo. Ndio maana tumekuwa salama hata sasa. Unarudisha shukurani gani mbele za Mungu? Wengine mnafahamu katika vyuo mlivyosoma, katika shule mlizosoma, sio kama mlikuwa mna akili sana. Wako watu walikuwa wana akili kuliko ninyi, waliwasaidia some of the issues kusolve darasani, lakini leo maisha yao mmewaacha mbali. Kwa hiyo uko ulipo sio kwa sababu ya akili, sio kwa sababu ya maarifa ulionayo. Natamani moyo wa Daudi uumbike ndani yako ili uone sababu ya kumwambia Mungu asante. Baba, nimalizie na ushuhuda huu wa kwangu mwenyewe. Wakati fulani nikiwa masomoni Marekani, sasa nimekwenda kusoma katika chuo ambacho sheria zao, kwanza wageni wote ambao tunasoma pale, masomo yetu ni mengi kuliko ya wenyeji wa Marekani wenyewe. Wenzetu wanasoma miaka mitatu, sisi miaka miwili, lazima ukamilishe masomo kwa ajili ya kupunguza gharama, lakini ufaulu wamekuwekea wa juu zaidi na hauruhusiwi kufanya kazi aina yoyote. Kwa hiyo nikamwacha mke wangu na watoto huku, anapambana na kazi yake ya ualimu, kuangalia familia, lakini gharama ziko juu. Kwa hiyo siku moja akanipigia simu akasema, samahani, wakati huo sijawa askofu, kwamba hapa nyumbani nimepungukiwa kidogo, kama unaweza kusaidia tukapata 500,000 katusaidia. Sasa mfukoni wakati huo nimeishiwa, nina $5 tu. Huku naomba dola ngapi? Naomba 500,000. Sasa kama ilivyo kawaida yetu wanaume, nikamwambia sawa, unazotaka lini? Katika hizi siku mbili tatu nikizipata sawa. Nikamwambia usijali, kuna mambo unayashughulikia nitakurudia. Kimsingi sikuwa nashughulikia jambo lolote. Na wakina mama ambao mko mahali hapa, naomba niwaambie, mkikuta baba yoyote au mume wako anakuambia samahani, kuna mambo unayashughulikia, huwa hatuna jambo lolote. Kama wazee mnabisha, nyosheni mkono hapo. Huwa hatuna jambo lolote. Lakini sasa kama mwanaume nasemaje sina? Na mimi ndio baba. Kwa lazima nikutengenezee mazingira ujue nachakarika. Nyie ongezeni maombi tu, hakuna jambo lolote. Kwa hiyo sikuwa na jambo lolote. Huku nimeambiwa natakiwa 500,000. Si kwamba nikimwambia sina hataelewa, ataelewa. Lakini nasemaje sina? Halafu mindset ya Kiafrika, uko Marekani. Nikamwambia kuna jambo nashughulikia. Siku ya pili yake nikapokea simu ya mchungaji mmoja rafiki yangu wa KKKT ambaye alikuwa anachunga kanisa la Tanzania Marekani, mchungaji Ipiana wa Kabonga. Akasema bwana, naomba uje huku tuna ibada fulani. Nikamwambia sawa, tutakutumia usafiri. Nikaenda. Sasa ibada ya Tanzania ilikuwa jioni, asubuhi wenyeji wangu wakanichukua kwenye moja ya kanisa lao ambao wanaabudu, nikaenda kuabudu. Tumefika pale mlangoni, askofu wao akatambulishwa, huyu ni father anatoka Tanzania hivi na hivi, na ilikuwa ni kanisa la watu wa West Africa. Akasema oh, karibu. Akanichukua nikakaa naye siti ya mbele. Ibada ya siku ile, kumbe mahubiri na kila kitu ni kuhusu kumshukuru Mungu. Alafu mfukoni
Kuna ushindi kwake aaminiye.
hapa
Amtafutaye Bwana tamwona kwa ishara.
sadaka ndo natoa. Yaani nimetulia tu.
Lina nguvu na
Tena Marekani. Ghafla sauti kaniambia simama ukatoe. Nikasema nikatoe nini? Hiyo $5. Akasema hii. Nikasema hapana. Nikabishana.
Ghafla sauti ikajirudia tena, simama ukatoe. Halafu sauti nyingine ikaniambia, hakuna aliyewahi kumtolea Mungu akafilisika. Nikanyanyuka, nikachomoa bahasha, nikaingiza $5, nikakaa kwenye foleni, nikadumbukiza kwenye kikapu. Narudi kukaa kwenye siti, sauti ikaniambia tena, kama kuna siku kutumia akili ni leo. Kwanza angalia katika zile bahasha umeongeza nini wewe pale. Muone, nikasema sijaongeza kwenye kikapu, nimeongeza kwa Mungu niliyemtolea. Tumemaliza ibada, tumetoka nje. Askofu wao akaniambia, subiri kidogo Jackson, unarudi lini chuoni? Nikamwambia nitarudi kesho. Akasema subiri kidogo niende ofisini. Akaingia ofisini. Wenyeji wangu wakaja, Father Jackson tuondoke, muda umeenda. Nikamwambia sawa, lakini askofu wenu akasema nimsubiri kidogo, mnasemaje? Basi msubiri, tunatukuta kwenye gari. Wakaenda kwenye gari, mimi nikabaki namsubiri askofu huku naimba, tenda muujiza usiache Bwana ipite bila kutenda muujiza. Ghafla askofu akarudi, Jackson unarudi chuoni kesho, basi Mungu akusaidie akubariki na hii bahasha. Nikaichukua bahasha, nikamshukuru, nikarudi nyumbani na wenyeji. Sijaifungua. Kufika nyumbani wenyeji, oh Father Jackson kuna juisi. Nikamwambia niacheni kwanza. Nikapandisha juu na bahasha. Unaambia habari ya juisi. Nikafika juu chumbani nikafungua ile bahasha. Kufungua ile bahasha nikakutana na $500. Inawezekana kwa wewe sio nyingi, lakini kwangu ilikuwa muujiza mkubwa. Na kwa rate ya wakati ule $500 ukichange kwa hela ya Kitanzania ni kama 800,000. Kwa hiyo nikasema, yani hapa ningetoa $10 hizi zingekuwa 1000. Nimetoa 5 zimekuwa 500. Alafu nikasema nisingetoa ile 5 hata hizi 500 nisingepata. Pale pale nikampigia simu mke wangu kwa WhatsApp, nikamwambia ulisema unahitaji shilingi ngapi? Kuna mambo nilikuwa nayashughulikia tayari sasa yamekaa sawa. Sikushughulika lolote, lakini sadaka yangu ilifanya Mungu ashughulike na uhitaji wangu, akaweza kutenda katika maisha yangu. Ulicho nacho hakikutoshi. Utoshelevu wako upo katika Mungu. Siku zote uachilie moyo wako katika madhabahu ya Mungu, utamuona Mungu katika viwango vingine. Tuko Novemba sasa. Tulipoanza Januari, yako mambo mengi yalikuogofya. Ulikuwa unawaza nitafikaje kumaliza mwaka huu, ada za watoto, ada za nyumba, hivi na vile. Piga hesabu ya mshahara wako sasa, halafu piga na ulichokitumia mpaka sasa ulipo, utasema kama sio Bwana Israeli na aseme sasa. Mungu fadhili zake zimetembea nasi katika hatua zote. Neno hili likapige muhuri ndani yangu, likapige muhuri ndani yako. Tunavyomshukuru Mungu leo kwa pastorate hii ya mahali hapa Magomeni, lakini ona kwamba wewe ni sehemu ya kwa sehemu hiyo ya shukurani kwa kiwango kikubwa katika yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yako. Nilimsikia Baba Mafuja anafundisha kwenye social media, huwa anafuatilia mafundisho yako. Akawa anazungumza hata wakati mwingine kuwatunza watumishi na kuwa ngumu. Akasema kwa hivi kuna duka lenye sukari ya bei ya mchungaji, kuna duka lina bei za watumishi wa Mungu. Na mimi huwa nawaambia kule Anglikana wakati mwingine wanadhani kutupima wito wetu watukute tumechoka, ndio wasema huyu ana wito. Tusipimane wito kwa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusipimane wito kwa njaa. Kama kuna changamoto ibakie kwa changamoto, lakini kama kuna fursa ifanyike kwa fursa kwa kanisa la Mungu. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Mungu alibariki neno lake.